Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo namuomba Waziri Kindiki, namwambia ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo. Nakwenda kama utakavyolisikia. Maji yamezidi unga, Baringo kwa wakamoto, kumewashinda kuchunga, amefika Kivangaito. Wezi wana manga manga, wanatoa mkong'oto. Ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo. Vijiji vyote mahame, wenyeji wamekimbia. Wezi wameteka ngome, kukicha wanavamia. Kwa marisasi na sime na chifu wameumua. Ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo. Hali huko sio shwari, kumejaa majangili. Waongeze askari wende wakawa shenari. Watu wamekula mori, zimewashinda shughuli. Ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo. Uliahidi wa Kenya utaleta usalama, wakora wanatufinya tena bila ya huruma. Kindiki vae mbwenya uipunguze na kama. Ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo. Watoto na kina mama kwa kweli wanateseka, kila siku wanahama kutaka kunusurika. Wahi ufike mapema, wangoje kwenye vichaka. Ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo. Ewe Waziri Kindiki, kaiokoe Baringo.
Naam, ni ukweli. Na Waziri Kindiki sio Baringo peke yake, maeneo mengi hapa nchini Kenya ukora sana, pwani kule vijana wa vipanga wanajiita chafu mitaa, wanahangaisha sana.
Kila mahali na
Kuna neno umeweza kulitumia ukasema kivangaito, kwa faida ya anayetizama.
ndio Kivangaito ni balaa, hali ambayo huwezi kwenda huwezi kurudi. Ndio ile kama Makonde wanasema uchichimama nchale, uchichimbia nchale. Yaani ukisimama mshale, ukikimbia mshale.
Ati uchichimama chinini?
Uchichimama nchale, uchichimbia nchale.
Hebu rudia uneno.
Chichemi kitu.
Na so kuna kwa wakati mwingine mtu anasema kwamba kwa hiyo kama unasema ni balaa, ndio maana halisi ya neno kivangaito.
Kivangaito ndio.
Kwa hiyo inaweza kutumika na muktadha anayoendelea kule Haiti kwa hivi sasa.
Ehe, haiwa. Kule Haiti sisi Baringo tuna matatizo. Serikali labda ingekipatia kipaumbele maaskari wa hapa kwenda Baringo kwanza, hata wakalale mwituni kule, wawalinde watu, lakini kuwapeleka kule na hujui lugha ya kwao, huyaelewi vyema maeneo yenyewe.
Naam.
Maanake ni sawa na umuingize askari anayetoka kwingineko umpeleke Kibokoni Mombasa, umwambie haya pambana.
Ngumu, maanake mazingira yatamchanganya.
Na alafu tatizo la kule Haiti hakuna mfumo wa utawala mzuri. Ni kwamba sasa wale majangili na majambazi na wezi na malusu ndio wanaotawala mji. Kwa maana hiyo huwezi kujua mjomba nani, shangazi nani, mwizi nani.
Si ati hakuna utawala mzuri.
Naam.
Sheria, mfumo wa sheria ulishasambaratika.
Kwa hivyo magangster ndio wako kwenye barabara.
Seme kitu. Sema nchichi mama.
Alafu watoe mabingwa wao wapeleke. Uchichimama nchale, uchichimbia nchale.
Seme kitu mtazamaji, lakini kama alichosema kuna kitu cha maana amezungumza kwamba tunakwenda Haiti, lakini ni muhimu hata tunapokuwa tumezungumzwa duniani tunakwenda Haiti, tuhakikishe kwamba hapa nchini Kenya pia usalama umeimarika. Naitwa Rashid Abdalla, ni Kemal Pema Mwali.